Inayoendelea kushuhudia idadi ndogo ya vijana wanaoitikia wito wa kujisajili kuwa wapiga kura wapya, wakati ambao Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC inalenga kuwasajili vijana milioni 6, jambo linaloendelea kuzua maswali na wasiwasi, IEBC ikihofia kutotimiza lengo lake. Mwanahabari wetu Kombo Alfayo amepata fursa ya kuzungumza na baadhi ya vijana na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kutojiandikisha kupiga kura, bado sina huo moyo, kwa sababu hata nikijiandikisha kwamba nipige kura hakuna manufaa ninapata. Ni heri niendelee kupiga kazi yangu ndio nisaidike.
Ni mmoja wa vijana ambao hawajajitokeza kujisajili kuwa wapiga kura licha ya kupata kitambulisho cha taifa. Nyamoya Vincent pamoja na vijana wengine wanaeleza bayana sababu zinazochangia idadi ndogo ya ushirika katika usajili.
Hatujapata mafundisho kutoka kwa IEBC kwa sababu ndio mara ya kwanza tunataka kupiga kura. Kitu ambao wanarika wanatarajia saa hii ni kupata mafundisho kwanza kabla hawajajiandikisha kuwa wapige kura. So tunahimiza serikali wacha watume kwanza watu ground, watuambie kwanza umuhimu wa huo kupiga kura.
Baadhi ya vijana wameshauri tume ya IEBC kuwajibika na kuhakikisha vituo vya usajili vinapatikana kila mahali ili kuwawezesha wengi kujisajili. Hizi ni baadhi za kauli za vijana.
Mi naona kwa TV hizi vitu, maybe serikali wanaona wametuma watu wa IEBC wakuja kuandikisha wapiga kura wapya, lakini hapa Kisii sijaona kituo chochote cha IEBC.
They really don't know where to go and where to start this process. Like, for example, here in Kisii, I've not seen any umbrellas. I've not seen any advertisement of where young people should go assemble and start taking the voter registration cards. So we urge the government, make those stations where people can register visible. The Gen Z's powers will be seen in the coming election.
Should remove it from sub-county level to polling stations where accessibility to all citizens will be cheaper. They should encourage the youths that going to the street cannot bring change.
Vijana hao wameendelea kuwarai wenzao kujitokeza kwa wingi na kujisajili kuwa wapiga kura ili washiriki katika uchaguzi mkuu ujao na kuwachagua viongozi bora.
Yaani kubeba miti na vitu kupigana njia, kujeni hapa msike kati, hiyo kati ndio itaenda kuongoza tuchukue kiongozi. Hakuna haja ya kwenda kupigana. Vijana wengi wamekufa kwa sababu ya ujinga. Wacha tukuje kama vijana. Mimi ni mzee, miaka yangu saa hii ni 70, ni 65. Mimi nimekuja kubadilisha.
Hawana hasira, hawaoni umuhimu wa kuchukua kura. Kama wangeona umuhimu, wangetembea hata kwa mguu wafike pale wapate kura yao. Lakini hivyo viongozi wanajua vijana hawana pesa, wacha wawalipe pesa kidogo kidogo, shilingi 200 200, vijana wapatikane kwa vituo wachukue kura, kwa sababu hata wakati ule wa kupiga kura watawachukulia pesa.
Eneo la Gusii hususan kaunti ya Nyamira limekumbwa na idadi ndogo ya vijana kujitokeza kujisajili kuwa wapiga kura wapya, ambapo katika kipindi cha wiki mbili ni watu 18 pekee waliojiandikisha, huku wakazi wakisema hali hii imesababishwa na agizo la IEBC la kutofanywa kwa usajili katika maeneo yaliyo na chaguzi ndogo ikiwemo wadi ya Nyamaiya, Ekerenyo na Nyansiongo. Hali hii imechangia kwa kiasi kikubwa kusuasua kwa usajili licha ya kuwepo kwa wagombea wawili wa urais katika eneo hili.
Unajua sasa kutoka mpaka.
Haya yanatokea wakati ambapo Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC inaripoti kuwa Wakenya 20,754 wamejisajili kuwa wapiga kura katika kipindi cha usajili kinachoendelea, ikiwa na lengo la usajili wa wapiga kura wapya milioni 6.3 kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Sasa vijana katika eneo la Gusii, ikiwa kaunti ya Nyamira na Kisii, wameombwa kuhakikisha kwamba wamejisajili kama wapiga kura, hasa kipindi hiki cha usajili. Kutoka kaunti ya Kisii, mimi ni Kombo Alfayo.
Nam, shukrani sana Kombo Alfayo kwa taarifa hiyo.